Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Baada ya draw ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kuchezeshwa hapo jana tarehe 12 majira ya saa 10 za jioni, na timu zote ambazo zimetinga katika hatua ya robo fainali tayari zimeshamjua mpinzani wake, na hapa hususan tunazungumzia zaidi timu zetu hizi mbili ambazo zinatoka Tanzania, zimepangiwa na timu kubwa na timu ambazo ni vigogo wenye uwezo na wenye wachezaji na uwekezaji mkubwa kuliko sisi. Hapa si mwingine naizungumzia Mamelodi Sundowns. Baada ya draw kupangwa, kocha wa Mamelodi Sundowns MOKWENA ameweza kutoka hadharani na kuzungumzia Yanga kama Young Africans, na yeye kama kocha wa Mamelodi anaonaje hiyo mechi na anaizungumziaje kiufundi zaidi yeye kama kocha wa Mamelodi na Yanga kama Yanga kwa sasa hivi performance yake namna na jinsi ambavyo ilivyo. MOKWENA amesema anashukuru kupangiwa na timu kutoka Tanzania kwa sababu hajawahi kukutana na timu inayotoka Afrika Mashariki kama Tanzania zaidi ya TP Englebert Mazembe, lakini anaikopo anatamani akutane na timu mojawapo ya kutoka Tanzania ili aone ni namna gani ambavyo wanacheza, ni namna gani ambavyo wanajiandaa na namna gani ambavyo mashabiki wao wanaonyesha umoja wa hali ya juu. Na leo Mungu ameitikia dua zake kwa kuipata timu bora na timu ambayo kwa sasa hivi ipo katika viwango vya hali ya juu, ina spirit ya kutosha na kwa wachezaji wao. Na yeye amesema kwamba atakuja Tanzania kuonyesha mchezo mzuri, atakuja Tanzania kutafuta ushindi wa alama tatu, sio kuja kuonyesha mchezo mzuri tu, hapana. Anakuja kutafuta alama tatu muhimu ili mechi au kuvuka hatua ya nusu fainali aimalizie katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo angalizo lake amewaasa wananchi hususan kwa Yanga kwamba wajiandae kupata kilio ambacho hakijawahi tokea. Wao watakuja kuonyesha ni namna gani mpira wa Afrika unazungumzwa zaidi kwa Mamelodi Sundowns. Sasa wanakuja kuwajibu wa Tanzania kwamba Mamelodi Sundowns haizungumzwi kama Mamelodi, inazungumzwa ni timu tishio Afrika. Sasa huu ni wakati ambao wa kuonyesha utishio wao kwa timu inayotoka Tanzania bara, na hiyo ndiyo kauli ambayo ameitoa MOKWENA. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa namna hiyo ameweza kuwatahadharisha Young Africans kwamba yeye atakuja Tanzania sio kuzuia, sio nini, anafata pointi tatu muhimu ili avuke hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali akiwa Benjamin William Mkapa. Je, wewe kama msikilizaji wa chaneli hii, je, kauli aliyosema kocha wa Mamelodi Sundowns unaichukuliaje? Je, ni sahihi kwamba anakuja kuchukua alama tatu muhimu kwenye mechi hiyo na kujihakikishia kufuzu katika hatua ya nusu fainali? Comment ili tuone wewe wazo lako ni lipi, au like hapo tujue ni wangapi ambao wameweza kulike kitu ambacho wamekiongea Mheshimiwa MOKWENA, kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns. Asante kwa kunisikiliza na kutakie usikivu mwema.